Kwamba Biblia inasema ya kwamba lazima tuheshimie kula au regime, na neno tunayosema juu ya regime ni neno kubwa sana ambao iliacha sababu ya kutokujua namna ya kula, sababu ya kula kula kuliacha kuna haribu maisha ya watu wengi. Sikia, Biblia inatuambia ya kwamba kama Adamu na Eva waliharibika ni sababu ya kula. Haiko pale tu, lakini ujue ya kwamba pia Daniel alikataa kula chakula cha mfalme sababu alikuwa ana respecte regime. Mtu asiyejua kurespecte regime ajue ya kwamba afya yake haitakuwa sawa. Sikia, kuna mtu mmoja ambaye tunamkuta katika maandiko matakatifu, yeye pia anaitwa Musa, ambaye ni mtoto hajaeneza miaka 2, lakini alikataa kunyonya maziwa ya mwanamke wa Kimisri sababu alijua ya kwamba nikinyonya maziwa ya mwanamke ambaye si mama yangu sitaweza kumpiga Farao. Sikia, Paulo husema, Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 23 anasema ya kwamba vyote ni chakula, lakini yote haijengi. Yote ni chakula, lakini yote haina faida. Kuna chakula ambayo inaweza kumsaidia mtu wa tuberculosis, lakini wewe ukaikula mwenye uko na diabete inakuletea shida. Sikia, sukari ni nzuri, lakini sukari si nzuri kwa kila mtu. Pilipili ni nzuri, lakini pilipili si nzuri kwa kila mtu. Inafaa ukuwe na ordre, maana kama hauna ordre katika kula utajiharibu. Na katika maisha ya kiroho, ukitaka kuwa mtumishi wa nguvu, siri ni moja, ni kuwa na vizila vya nguvu. Shetani hauwezi mpiganisha shetani na we mkula chakula yake. Sikia, kuna watumishi ambao wanazania kuwa na alama kubuso au kubeba Biblia au kuhubiri jinsi ninavyohubiri hapa, njo shetani anawaogopa. Hasha! Shetani anaogopa mtu ambaye ana respecte regime. Sikia kanisa, lazima ukitaka kuwa mtu